Hongera sana mkali wetu. Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa baraka zako na ukubwa wako na utukufu wako pia. Tuko sehemu hii Mwenyezi Mungu, utujaze rehema na amani Waislamu na Wakristo, uwajalie katika sehemu hii wapate amani na fanaka, na kila ambacho tunachokila hapa kikae katika tumbo letu, hali ya kuwa tukanenepa katika chakula hiko. Ee Mwenyezi Mungu, tujalie shughuli hii iishe kwa amani na usalama. Ee Mwenyezi Mungu, tujalie asiyokuwa na mke aoe. Ee Mwenyezi Mungu, tujalie aliyokuwa na mume mmoja aongeze na wawili. Ee Mwenyezi Mungu, tujalie mwenye mke mmoja aongeze watatu mpaka wanne. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Asante sana, asante sana wageni waliko, mabibi na mabwana, baada ya kuweza kufungua shughuli yetu siku leo, zoezi linalofuata hivi sasa na kupa nafasi si mwingine bwana harusi wa leo Misa Mkali kwa ajili ya kuweza kuwatambulisha familia ambayo imekufanya hivi sasa uko hapa na umesimama unaenda kwenye maisha yako mapya ya ndoa. Karibu sana kwa ajili ya kutambulisha familia yako. Naomba tuko nyuma na muda, ukitambulishwa simama, punga mkono, watu wote ndani ya ukumbi watakuwa wamekuona zaidi. Asanteni kwa kunisikiliza. Karibu bwana harusi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, shikili zangu inakuwaje? Sawa, wakubwa shikamoni, wadogo marahaba. Kwanza kabisa nasema nimefurahi kwa sababu na watu wengi, lakini kila nikitazama macho nikiona nyinyi ni watu muhimu sana katika watu hao wengi ambao ninao. Mimi nawapenda sana, nimefurahi sana mimi na mke wangu kuwafanya mmeacha shughuli zenu kuja kwa sababu ya shughuli. Nawapenda sana, Mungu atawabariki sana. Lakini pia bila kupoteza muda, nipenda kuitambulisha familia yangu ambayo imesababisha leo niwepo hapa. Wa kwanza kabisa napenda kumtambulisha namba one wangu kwa sasa hivi, au niseme namba moja wangu ambaye niseme tangu Alhamisi amekuwa katika familia yangu, si mwingine ni mwanamke wangu kipenzi, mke wangu mpenzi, msichana ambaye ameteka hisia zangu kwa 100%, mwanamke ambaye yani huyu ndo ni shujaa, kwa sababu kiukweli kabisa nisio mwongo, sijawahi kufikiria kwamba eti 2022 itakuwa mwaka wangu wa kuwa na mwanamke ambaye nitaishi naye milele, lakini huyo mwanamke amesababisha moyo wangu uridhie kwa 100% ya kusema Allah akaniona na akasema kabisa huyu ndo mwanamke sahihi katika maisha yangu. Nakupenda sana mke wangu. Lakini pia napenda kumtambulisha baba yangu mzazi. Baba yangu mzazi, mimi niseme tu baba yangu nampenda sana. Yaani nikisema nampenda namaanisha nampenda sana baba yangu mzazi. Kuna tofauti kati ya baba na dadi. Wenzenu wenyewe mna madadi, watu wa Masaki, Oysterbay, lakini mimi baba yangu ni dingi. Bwana baba yangu nakupenda sana, punga mkono tafadhali. Bwana angenikataa sijui kwa cheki copies. Lakini pia bila kusahau mama yangu mzazi. Mama yangu mzazi mimi nampenda sana kwa sababu ni mama ambaye kanyooka. Nikikosea mama yangu ananiambia mwanangu umekosea. Nampenda sana mama yangu na babaka kwa sababu ya mama yangu na baba yangu. Lakini pia niwathibitishie kwamba mama yangu ni kumbe ambaye nampenda sana. Mama, I love you so much. Mama yangu simama wakuone.
Yako na busara zako zinazunguka kichwani mwangu.
Muda jamani, nina mama yangu, nina mama wengi, lakini katika mama wengi leo niweze kumtambulisha mama yangu mdogo, mama ambaye nampenda sana sana, nampenda sana kwa sababu ni mama ambaye yani amenilea kwa namna moja ama nyingine. Ni mama ambaye kila ninapoteleza basi ananiambia. Baada ya mama yangu mzazi anafuata yeye, mama yangu mdogo, mama Ali, nakupenda sana mama, sana.
Umenifunza baya na zuri, kipi mimi sijasikia.
Nakupenda sana mama yangu sana. Lakini pia nina ndugu wengi, nina mama wengi, yani sijui nisemaje, lakini napenda kutambulisha mtu ambaye kiukweli nampenda sana kwa sababu ni mtu ambaye ananipigania kila siku nikikwama. Yani kiukweli hakuna mtu ambaye nikikwama hata shilingi 100 sioni aibu kumuomba kama kakaangu Bwana Thomas. Nampenda sana, ni mtu ambaye ana roho ya kipekee sana. Kakaangu Thomas, naomba usimame tafadhali. Bwana, yule ndo kakaangu wa kwanza, akazaliwa yule kakaangu. Baada ya kakaangu kuzaliwa akafuata dada yangu. Dada yangu huyu anaitwa Agnes. Dada yangu mzuri mashallah, na hajaolewa jamani. Simama tafadhali. Bwana, anazaliwa na kakaangu, anafuata dada yangu, alafu anafuata mimi. Lakini pia bila kusahau napenda kumtambulisha mdogo wangu baada ya mimi anafuata, anaitwa Sabina Mwajuma, sijui yuko wapi. Lakini pia napenda kutambulisha mdogo wangu. Bwana, huyu ni mtu ambaye yani is very intelligent. Kila siku yani tangu darasa kwanza, sijui sasa yuko la ngapi, anajua mwenyewe na maisha yake, lakini ni mtu wa kwanza tu. Anaitwa Denise, simama tafadhali. Huyu nahisi ndo anakomboa maisha yetu. Maana mimi si mpaka nijichetue, unajua huyu ana kitu atafika mbali. Lakini pia bila kusahau mdogo wangu wa mwisho kabisa, huyu nashangaa tangu azaliwa hajawahi kutabasamu, naona leo katabasamu kweli, hakika hii ndoa ni baraka. Anaitwa Isa, simama tafadhali. Lakini pia nitambue uwepo wa mdogo wangu, ndugu yangu wa dhati, anaitwa Jamali Hamisi almaarufu kama Lino Matalenti, mtoto wa Mtwara. Tafadhali njoo tafadhali. Bwana, kwa nini nimemleta mbele huyu jamaa? Ana historia ya maisha yangu, kwa sababu mimi nimekaa sana Mbagala, lakini kuna kipindi fulani katika hali ya kimaisha, unajua sisi tunatoka familia za kimaskini sana, lakini mimi mtu ambaye namthamini, mtu ambaye alinisaidia katika shida japo kidogo katika harakati za maisha ya wazazi wetu, kuna maisha ya kuomba, lakini jamaa mimi namthamini sana kwa sababu tangu niko form 4 na kaa mpaka namaliza maisha alinitreat kama mtu ambaye ambaye kila siku sijajua kama atakuwa mganga au vipi, kama mkali, mimi nakuona mbali sana. Yaani baba yake akinunua kitu ndugu yangu shika. Kwa hiyo watu wengi wanasema ndugu yangu, lakini mimi ni rafiki yangu, ni mtu ambaye muhimu sana katika maisha yangu. Anaitwa Lino, mtoto wa Mtwara. Nakupenda sana ndugu yangu, una kitu utafika mbali. Nenda usipe mkono. Lakini pia jamani, na ndugu wengi sana, lakini pia nimuite ndugu yangu ambaye ameniinspire sana katika maisha, anaitwa, mimi napenda kumuita mwalimu, amenifundisha mimi madrasa, amenifundisha sanaa maigizo tangu Mbagala, anaitwa Salim Ahmed Salim Gabu Zigamba. Ni mtu ambaye kiukweli kabisa tangu tuko Mbagala mimi sijaanza sanaa, jamaa namkubali sana, namkubali sana. Gabu, umefika mbali, lakini vitu ulivyokuwa navyo utafika mbali zaidi. Lakini pia bila kusahau uwepo wa ndugu yangu bwana, huyu jamaa Mkojani, mimi nampenda sana Mkojani, ni brother yangu kwa sababu pia naye ni mtu ambaye tangu sijawa mkali wenu aliniambia mdogo wangu, wewe utafika mbali na kukubali. Tumejenga, tumefanya vitu vingi sana ambavyo siwezi kuvizungumza hapa, lakini Mkojani, I love you so much my brother. Usiniambie I love you too, sasa wewe sema tu fresh. Lakini pia jamani, kila nikitazama jicho langu, mtu ambaye amesababisha niwe mkali wenu katika maisha yangu, kiukweli kuna watu wawili ama watatu. Wa kwanza sasa hivi hapa hayupo,